Na mtazamaji, baada ya kufuatilia yalikuwa kinaendelea katika mto Nairobi na kusikia rais mipango alionao ya kuajiri vijana katika kusafisha mto ule ili pia vijana wapate ajira na kuhakikisha kwamba itakuwa ni mto salama kwa mazingira yetu hapa nchini Kenya. Kama nilivyotangulia mapema kwamba nitaungana na ndugu zangu kuzungumza kutendakazi wa serikali iliyo madarakani kipindi hiki cha miaka 2, tuangalie ni yapi ambayo wameridhika nayo na ni yapi ambao wangependa yarekebishwe kutoka sekta tofauti tofauti, kuanzia jua kali, kilimo, kija katika masuala ya usanii, wafanyabiashara, wanabodaboda, uchukuzi, wote wako hapa. Baadhi yao watatuwakilisha, wengine tutazungumza nao kupitia maripota ambao wako sehemu tofauti tofauti. Nimkaribishe Michael Njeri ambaye niko naye hapa akiwa amekaa karibu na Fatma Mohamed ambaye ni mfanyabiashara, na pia vile vile ndugu yangu kutoka jua kali Gatiba Gitau ambaye amekaa kando yake. Karibu sana. Mwenyekiti wa chama cha waendeshaji bodaboda Ken Onyango yuko studioni, na pia vile vile katika wale ambao wanapenda ubunifu wamewakilishwa na Kang'au Kega ambaye niko naye studioni. Alafu katika sekta ya uchukuzi la trans, msimamizi wake Evan Somba, karibu studioni, na wakili katika masuala ya katiba si mwingine ni ndugu yangu ambaye tumekuwa naye mstari wa mbele kila siku, Nguju Mathenge akitusaidia. Na labda pengine nitaanza na zile sekta ambazo zimekuwa zikitajwa sana wakati wa kampeni, na kama kuna watu walitajwa sana ni wanabodaboda na jua kali, lakini kwanza nianze na wanabodaboda kwamba mlikuwa mnatolewa mifano katika zile kampeni kwamba tukizungumza masuala ya bottom up, basi huyu ndio mtu sahihi kwa hilo. Miaka 2 ya serikali ya Kenya Kwanza, na lipi la kusema?
Kwanza kabisa Rashid, niseme asante sana kwa Citizen kutupa nafasi. Tangu tulipo kuwa katika zile campaigns ambazo zimepita, kwanza nishukuru kwa Mheshimiwa Rais wa William Ruto kuweza kuchukua ile sekta ya bodaboda na kuipeperusha. Unajua wakati alikuwa naibu wa rais ni yeye alitumia sana kutaja jina ya bodaboda, manake bodaboda ilikuwa ni biashara ambayo imedunishwa sana, ilikuwa ni biashara ambayo itambuliwi, watu wanafanya, lakini utakuta hata tunapokuwa barabarani bodaboda wamedharauliwa sana. Yaani si watu, unaweza kuta mtu anawaambia toa hii kitu, magari yanataka kupita kwa sababu bodaboda ilikuwa imetambuliwa. Kwa hivyo yeye kuzungumza sana juu ya bodaboda ikakuwa ameipatia ile hype, ikakuwa moja ya zile sekta ambazo zinaangaziwa sana katika mjadala wa kitaifa, na hiyo tunaweza kumshukuru. Lakini kwa kweli ahadi nyingi tu ambazo watu wa bodaboda waliweza kupewa na ile nafasi katika kampeni yake wakati aliingia katika hatamu za uongozi na kuchukua nafasi kuwa rais, naweza sema kwamba kuna mambo tu kiasi ambayo sisi tunaona kama bodaboda pengine wameweza kufaidika, na kuna mengi ambayo matarajio yetu yalikuwa kubwa hatukuweza kupata. Ya kwanza
Kwa asilimia 1 kwa 10, maana umesema mengi hatuwezi yazungumza yote.
Naam.
Kwa asilimia 1 kwa 10 unaweza kumpa asilimia ngapi kwa
Ndio. Kwa asilimia 1 kwa 10 naweza kumpatia asilimia 2. Asilimia 2, yeah.
Peke yake.
Hizi 8 bado kabisa, kwa sababu unajua kwanza ile haja kubwa sana ilikuwa hii serikali tunatengeneza pamoja na nyinyi. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunajua ile bodaboda pia ile experience yao kwa mambo ya transport watapatiwa nafasi kwa hiyo serikali. Na tukisema nafasi, kumekuwa na nafasi nyadhifa za mawaziri, nyadhifa ya manake bodaboda pia kuna watu wamesoma, wacha nikwambie. Kwa hivyo sisi pia tulikuwa tunajua kwa hizo nafasi watu watapata nyadhifa pia pale, lakini hapo hamna.
Hapo hamna. Na kama nimlete ndugu yangu, kuna swali moja nitauliza kwa sababu kwa tukiangalia wakati wa kampeni kwa mnakaa, alafu kuna maswala ambayo mnaleta maoni yenu yanaandikwa na wakilishi ambao pia alikuwa ni mwenyekiti, alafu kisha mnatia sahihi.
Naam.
Kwamba hapa tumeelewana sisi kama tunaotaka uongozi kwamba tukipita, mlikuwa mnatia sahihi nini?
Tulikuwa tunatia sahihi ya kwamba hii ni mkataba yetu na huyu candidate kwa wakati huo akiingia 1 2 3 itakuwa ni mambo ambayo
Ule mkataba ulikuwa unalindwa na nini kisheria? Kama umesema asilimia 2 na kama unalindwa kisheria, labda kuna vipengee vinamruhusu kwamba kulikuwa kuna utaratibu, miezi fulani nitafanya hiki ama mwaka fulani nitafanya hiki.
Naam.
Ulikuwa ni mkataba unaolindwa kisheria au ni mkataba tu?
Rashid, siwezi sema kwamba ilikuwa inalindwa kisheria kwa sababu hata tukiongea mambo ya sheria umeona kweli katika hii serikali kuna mambo mengi tu ya kisheria ambayo Mengi hawezi hayafuatiliwi. Kwa hivyo wakati ule tulikuwa tunatia sahihi katika zile forums ambazo tulikuwa tunakuwa na naibu wa rais wakati ule na mgombea rais wakati huo, lakini baada ya yeye kupata ile hatamu, ukweli wa mambo ni kwamba yale ambayo matarajio yetu nyingi hajaweza kupewa kipaumbele, especially wale watu ambao ni bodaboda na tuseme mama mboga.
Na mgombea wa. Naam. Naam.
Sisi ndio tulikuwa tunatajwa sana.
Natajwa sana. Naona namwangalia Fatuma, nitakuja kwake ili aweze kuchangia, lakini pia nafikiri wakili anaweza kuzungumza.
Naam.
Amemleta mama mboga alafu nije kwa jua kali. Anasema kwamba haya ndio majina yaliyokuwa kinywani mwa kampeni katika wakati ule. Wakati huo hajui kama atapata kina nawania kupata. Na pia nyinyi mlikuwa mnakaa mnaafikiana leo wafikiana. Kwa miaka miwili hii ukiwakilisha wengi wale wafanyabiashara kina mama ambao walikuwa ni wakati mama mboga atajihisi naye kwamba yupo katika serikali sahihi. Ni yapi ambayo unaweza kuyazungumza kutokana na uongozi wa serikali iliyo madarakani kwa sasa?
Kwa kweli, kwanza asanteni kwa kunikaribisha hapa.
No.
Kusema kweli, tulipewa ahadi nyingi na mama mboga kwanza akiwa ndio katika biashara, yeye ndio yuko chini zaidi. Alipewa matumaini mengi sana, na kama kila mtu vile anaona, hakuna hata ahadi moja imeenda through. Nyingi ni zile watu wamekaa, badala sasa ya vile watu waliambiwa maisha itakuwa rahisi, tutatoka chini tuende juu, imekuwa ni bei inatoka juu inatoka chini ikienda juu, kibei, si kimaisha. Watu walikuwa wakitegemea yeye akiwa mama mboga maisha yake itabadilika, awe na aweze kujimudu kimaisha better than what it was before. Lakini sasa imekuja ikakuwa the other way round. Hakuna kitu mama mboga anaweza jivunia aseme.
Lakini kuna wizara husika, maana yake zingine tunaweza kuwa tunamlaumu rais, lakini amesema kwamba nikifika tutabadilisha, lakini kuna taasisi husika ambazo zimezunguka. Ilikuwa mnatarajia aje kwa kila mama mboga, huo utakuwa ni mtihani.
Hapana, kuna wizara kweli, lakini unakuta unfortunately serikali yetu ni ya mtu wangu. Hii wizara kama nakujua wewe ndakuita, huu mwingine mwenye ajui mtu anaitwa na nani hasaidiki. Unaona, inataka kama wewe ni you should know, ile tuliambiwa you should know people. Usipojua mtu hausaidiki. Kama unajua mtu utapata kidogo. Unakuta kama ni MCAs wako hapo wamekuja, watapatia watu wao. Wale watu hawajulikani na MCAs waende wapi, wafanye nini, wasaidike aje? Na serikali ni ya watu wote wa Kenya. Wakitaja mama mboga, hakutaja ule mama mboga anajua mtu, alitaja mama mboga wote.
Naam.
So kila mtu alikuwa anategemea atapata, atafikiwa na hizo wizara, but unakuta zinaendea wachache.
Ndio wachache. Na pia nyinyi katika kuafikiana kwenu na kutia sahihi, ilikuwa mna muda kwamba kwa mwaka mmoja uwe tumefanya hivi, kwa miaka miwili, ama ilikuwa ni haya nitayafanya tu katika uongozi wangu?
Na sidhani kama kuna muda aliweka.
Kuna muda.
Ali generalize kila kitu. Muda sidhani kama alikuwa ameweka.
Kwa kama wewe kama unawakilisha mama mboga, ni kitu gani ambacho ulikuwa mmekipa kipaumbele katika uongozi wake, kwa miaka miwili ukikaa hapo unasema hapa kweli rais hajatutendea haki?
Kwanza kama mama mboga wengi wana deal na wako vibandani.
Naam.
Unakuta wao ndio wanakuwa harassed the most na kanjo. Wao ndio, yani hawajasaidika. Ile mtu alikuwa anajua after 2 years labda nitakuwa nimefungua duka langu, nitatoka kwa streets, nitoke kama hoka, nikuwe at least nimepata kibanda changu. Miaka 2 imeisha and there's nothing, it's getting worse by the day.
1 mpaka 10.
Ai, moja.
1. Naam, Gitobu, wana jua kali.
Thank you. Thank you very much.
Miaka miwili mnaizungumzaje ya serikali iliyo madarakani?
Wacha niseme kwanza ni kuwasalimu wakaaji wote wa Gatundu Kusini wakiongozwa na Joseph Diso Jane pale Kimaruri na wakaaji wote wa pale Gitwe, Rufuri na maeneo yote yale ambayo imezingira Gatundu Kusini. Wacha niseme kule Gatundu Kusini
Huko ni wafanyikazi walikuwa unawazungumzia ni watu wa jua kali hao?
hao ni watu wa jua kali. Hao ni watu wa jua kali.
Okay, sawa.
Sasa kule malalamishi ni mengi sana. Kwa sababu wakati hii serikali ilichukua mamlaka ama wakati hii serikali iliingia mamlakani, tulikuwa tunangojea mambo mingi sana. Lakini ni miaka miwili sasa Kutoka wakati tulichagua hii serikali, na sasa tunaanza kuona ni kama tulidanganywa ama ni kama vile tulikuwa tunategemea ama tunangojea ni kinyume na vile tunaona saa hii. Sana sana kule kwetu Gatundu Kusini, mambo yale ambayo tunafanya, kuna ukulima, kuna mambo kadhaa kule jua kali, lakini na kuna mashida mingi sana. Sasa unaona watu hata kulala njaa ni rahisi sana. Unaona mtu amelala njaa na alichagua hii serikali. Unaona mtu ako kwa shida mingi sana. Hata kuna mwanamke aliniambia pale Gitwe, Gatundu Kusini, ni karibu na kwetu Rofori. Akaniambia ati mtoto wake ako form 3 na anaona kama masomo itafika hapo kwa sababu anagojea alipe school fees. Na akigojea alipe school fees, sasa kukula anagojea pia. Sasa huyu mama pesa yenye anatafuta ni kidogo kuliko ile inagojewa pale. Kwa hivyo
Katibu, ngoja swali moja.
Yes.
Wakati kwa mnafanya hivi vikao, wakati zile wa kampeni, ilikuwa kwa mnaongelelewa na watu ambao walikuwa kwa katika vile vikao, ama alikuwa kwa nyinyi wenyewe moja kwa moja mnasema mnachohitaji?
Yes.
Kwa sababu siwezi kuwa naona kama ambaye ni inajirudia tu. Watu wa bodaboda wanasema 2%. Wamesema moja. Kwa maelezo yako tu naona kwamba hamja. Ilikuwa kwa ni nyinyi ndio mnaongea ama ilikuwa kwa mko tu pale kuwakilishwa, lakini mazungumzo yalikuwa kwa yawahusu nyinyi?
Wacha niseme hivi, wakati kulikuwa na uchaguzi ni kama kulikuwa na hiyo tunaita wave ama upepo. Sasa watu walikuwa wanasikia UDA UDA. Alafu kuna kitu moja ningetaka kusema. Hii serikali wakati tulikuwa tunaichagua kulikuwa na serikali nyingine ilikuwa inaitwa Jubilee. Na sasa ni kama watu walikuwa wanaangalia vile watatoa hii serikali ya Jubilee waigize UDA, kwa sababu watu ni kama walikuwa wanaona ni kama hii serikali ya UDA itawasaidia sana. Na wacha ni allow me to say this.
Kwa hiyo kama nimekuelewa taratibu, katibu anasema kwamba unadhani kama ambaye maamuzi yenu hayakuangazia mnachokihitaji, yalifuata upepo.
Ni kama tulifuata upepo kwa sababu wakati tulisikia ati Raila ameingia kwa serikali, sasa yeye ni rais mwenye ako saa hii ni Ruto, acha niseme hivyo.
Naam.
Wakaanza kuchukiana na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Nyinyi mkapata upepo.
Sasa tukaona mwenye anachukiwa wacha tumpee hiyo kiti, lakini hatukuangalia mwenye anachukiwa na mwenye tunataka kupea kiti usaidizi wake ni upi. Sasa ndio tunakuja kuona saa hii miaka miwili tangu tuchaguane, ndio tunaanza kuona ni kama tulikosea na ni kama, lakini allow me to say this. Kitu kingine inaharibu
Na kuna uwezekano kwamba hiyo miaka miwili unaweza kuwa labda pengine haujui kilichofanyika, maanake bado wafuata upepo. Anaweza kuwa unajua kilichofanyika bado wafuata upepo. Kwa lazima uwe makini. Unaona kilichofanywa, hauoni kilichofanya wewe binafsi kama mwanajua kali, ama bado katika maamuzi yako ya ndio au la, upepo bado unakuandama.
upepo ni kama like, allow me to say.
Fikiria kwanza, fikiria kwanza. Fikiria kwanza.
Yes.
Fikiria kwanza, nitakuja kwako. Shukrani sana. Lakini kwa 1 kwa 10 unampa jua kali, mnampa serikali ya Marekani imefanya asilimia ngapi?
10%. 10%.
1 to 10 unampa 10%.
1 to 10.
Kwa amefanya yote.
Lakini katiba hii tulichagua, tulivotia, allow me to say this. Katiba hii tulichagua inafaa ibadilishwe. Tuondoe ma senators na tuondoe ma women rep. Kwa sababu kuna watu wanakula pesa ya serikali bila kufanya kazi.
Naja hapo. Shukrani.
Yes.
Maoni ya Gatiba Gitau, na ni maoni yake ambayo hatuwezi kuyapinga na yazungumzia. Anasema kimaoni yake, mbali na kuangalia utendakazi wa serikali, anasema katiba ipigwe msasa na baadhi ya nyadhifa ambazo yeye asingependa kuziona. Tuje kwa wakulima kabla niingie katika sekta ya uchukuzi, alafu baadaye ya ubunifu, alafu wakili ataweza kusaidia sana wakulima. Nafikiri ukiangalia kitu kimoja ambacho watu walikuwa na imani nacho ni kwamba alikuwako anauliza kuungwa mkono na Wakenya, ye mwenyewe asili yake, maisha yake, historia yake amekuzwa na kilimo. Nyinyi kama wakulima, matunda yamekuwa yapi kwa miaka hii miwili?
Asante sana. Kwa wakulima tumekuwa na manufaa kidogo upande mmoja, upande mwingine kumekuwa na matatizo mengi ya kwamba alisema atapunguza cost of production kwa kutusaidia na borea na mbegu, lakini unapata kweli aliongeza zile bags za bolea kutoka mpaka milioni 4. Lakini pale kwa serikali Ukapata walituwekea mafi ya ng'ombe, ya punda, katuwekea mchanga kwa mabagi zingine, mbolea ikakuwa ni kidogo. Wakasema ni production, wakaweka watu wengine wao ndio wamefanya hivi hivi. Walikuwa wapi mchanga ikipakiwa? Walikuwa wapi wakituwekea mafi ya punda? Na sisi wenyewe tunaweza kujitengenezea bolea ambayo tunaweza kufanya hapa locally, lakini wao wanaenda wanachukua vitu zao wanatuletea.
Lakini wakasema kwamba waliohusika lazima waadhibiwe. Si uliona kwamba walijitahidi kama serikali kwamba wanafanya uchunguzi wa kina
Lakini wao wenyewe walikuwa wapi? Wenyewe walikuwa wapi mpaka ifike pale? Wakulima hii mwaka tutakuwa na matatizo sana, kwa sababu production ilikuwa imeenda juu, lakini sasa itaenda chini kwa sababu ya vile tulivyopata hasara kwa zile cost of production. Unapata kuna shida ya VAT. Wameongeza maneno ya power. Ukinunua token wakati unataka kupump maji, VAT iko juu sana. Storage, tunatoa zile bidhaa kutoka mashamba, unaleta unaweka, kwanza unaenda katika transportation pale VAT iko juu sana, cost inaenda juu. Kuja kwa storage, cost iko juu bado. Kama sasa hivi kuna mgomo wa marikiti, wakulima wataumia sana kwa sababu watauza wapi? Kuna matatizo ambayo inatokana pale sokoni, na tunatarajia sana serikali iweze kutusaidia katika masoko. Unapata hapo ndio tunapata changamoto. Changamoto ingine ni katika adaptation ya ukulima wa kisasa. Iko chini. Enyewe serikali haijatusaidia katika kuadapt smart agriculture ili tuweze tukaongeza mazao. Tuachane na ile mtindo ya zamani, tuende katika mtindo ya kisasa. Na ndio maana unapata non-governmental organization ndio zinatusaidia sana kuelimisha vijana na kuwasaidia.
kwa serikali.
Kama sisi tuko na shirika la Wazalendo ambapo tunaelimisha vijana kukuza bidhaa bila kutumia zile mbinu za kitambo, kutumia mbinu za kisasa kama hydroponic, ambapo tunaonyesha jinsi tunaweza kumotivate kufanya kazi bila kutumia udongo. Lakini unapata serikali haijawekeza sana, hata haishughuliki na maneno ambayo tunayofanya ya kuleta hizi adaptation ambazo zitaweza kusaidia vijana pale vijijini na mpaka mijini ili waweze waka boost production.
Iweze kuendelea kwa kama wakulima kwa 1 hadi 10 asilimia 3 kwa sasa kwa miaka miwili tatu.
Tatu.
Tuje kwa uchukuzi, sekta ya uchukuzi. Ndugu yangu Evans, kwa sababu ni sekta mojawapo ambao pia ilizungumziwa na katika vile vikao tukiwa Ikulu, kuna wawakilishi ambao walikwenda kule na kwa wanazungumza katika mikutano tofauti tofauti. Hii sekta inajivunia nini kwa yale mageuzi ama mapendekezo ya kuhamisha sheria kwa hii miaka miwili ya serikali ambayo tuko nayo sasa hivi?
Kwa majina naitwa Somba. Kwa ukweli Rashid, hakuna cha kujivunia. Kwa kusema ukweli tunahuzunika tu sana. Because tulitoka kwa mashinda ya kawaida ile tulikuwa tumezoea. Na hiyo mashinda imeongezeka hata zaidi kufika sasa, si kupoteza biashara, ni hata kupoteza gari yenyewe. Wakati serikali iliingia, tulikuwa na mashinda kidogo kama za polisi. Kanjo tukamwambia, Sakaja tukamwambia mambo ya askari wake wa Kanjo, tukaambia serikali mambo ya NTSA. Sasa ligi imepanda juu. Wanaotupatia maroni kwa benki za kununua hizi magari leo hii wamefungua mpaka sasa wako na yards. Ukishindwa kulipa wanachukua gari wenyewe wanaweka kwa yard. Kitambo wako na yard. Hawa nayo ni insurance. Nao sasa imefika sasa kuanzia hii miaka miwili ndio sasa nimeona insurance hawalipi complaints. Auctioneers nao wamechipi na hapo. Wacha kwanza nianze na wakili kwa sababu wako hapa. Wakati nini insurance imekosa kulipa claims. Mawakili hawa, wacha walipresent na wakili leo, nimshike kwa kidogo. Wameingia sasa nafasi ya kuanza kukimbishana na hizo kesi ziko kotini ama ziko kwa police station, hizi zimekosa kulipwa na insurance. After wamezikimbiza, wameenda to an extent wameshikana sasa na auctioneers.
Sasa unapata insurance amekosa kulipa, insurance amechukua kesi amepeleka kotini, auctioneers nao wako hapo. Ikikatwa tu hivi, hata hujui gari wanajua iko wapi, hata sijui wanajuanga hizi gari ziko wapi. Sasa hii ukienda kwa auctioneers, kama mtapata siku moja nafasi, muende kwa yard za auctioneers, gari zimejaa huko, gari zetu.
Naam.
Enda kwa banks, kwa yard zao, nao washachukua gari zetu wameziweka kule. So sisi kazi yetu ilikuwa ni kulipa maroons kama mwaka moja, mwaka mbili, alafu poteze gari. Hatuna cha kujivunia kabisa. In fact, ukienda kwa kama sako yangu sasa, kuna investors kama 8 sasa gari zimeenda. Zimechukuliwa tu hapo kwa kiwanja. Najaribu kupiga kwa insurance kufuata, hakuna mtu anakuongea.
Kwa ufupi kama nimekuelewa, Sombo anasema kwamba hali imekuwa ngumu kiasi cha kwamba hata hamwezi kulipa mikopo ya gari ambazo mmechukua ili kufanya biashara.
Thank you very much. Yaani mambo ni ngumu, nimekuambia kando na mambo ile ambapo tuliongelelea ya kupoteza biashara zetu ama kufanya tusifanye profit. Tumeenda sasa kumeharibika to an extent tunapoteza gari yenyewe. Unapata kuna siku ya migomo bro. Kuna siku ya NTSA kutoka kwa barabara. Yaani sisi tumepangiwa kwa kila kona. Unapata siku yako ya kufanya kazi ndio utalipa insurance per month. Siku yako ya kufanya kazi ndio utalipa Sakaja county government parking fee. Siku yako ya kufanya kazi na NTSA anakuja kwa barabara. Unabidi ufunge because unjui NTSA anataka kuangalia nini, anataka nini, hawajai tuambia ni nini wanafanya. Nimefuatana nao mpaka kwa ofisi zao. Naambia bro, simkuja kwa barabara mtupatie demo. Ni gari ya aina hii na hii tunataka kwa barabara ndio tuweze kufanya kazi. Walikataa. Gari ni mbovu.
Evans, kuna wakati huko naona utanikumbusha kama nimesahau kwamba wakati ule wa kampeni kwamba viongozi hawa katika sekta ya uchukuzi wale ambao wanawasimamia nyinyi pia nao walipewa kipaumbele kuzungumza alama zao, na ni pande zote mbili, haikuwa wanakwenda kwa mgombea mmoja, wanatoa maoni yao kwa mgombea huyu, toa maoni yao kwa mgombea, ndio yote atakayepata arahisishe sekta hii ya uchukuzi. Nafikiri ilifanyika hivyo, si ndio?
Yes.
Sasa hivi mbona miaka miwili na unalalamika ukisema sasa hivi ni hasara tu?
Rashid, kuna kuongea ni jambo moja na kutekeleza ni jambo lingine. Kuongea ni sawa, hiyo ilifanyika. Kutekeleza bado. Walioongea au viongozi unaniambia walikuwako wakati wa Moi, hakuna faida tuliona. Wakakuja kwa Kibaki hatukufaidika. Walikuwa na Uhuru hatukufaidika. Saa hii ndio wako bado tunazima. Hata mtu alikuwa amejitolea ni Karagasha peke yake, akaweka free clinics za kuangalia magari. NTSA hawakuwa wanakuja kwa hizo free clinics. Watuandikie makosa bure bila kushikwa, watuandikie tu bure tuende tukatengeneze. Akang'ang'ana ikashindikana. Hao viongozi wengine wako tu. So tuko na shida juu ya ile shida nyingine.
1 kwa 10?
Mimi naona tu moja.
Moja. Naam, bila shaka na maoni yake Kang'au Kega.
Asante sana Bwana Rashid. Ningetaka kuongelea juu ya sekta yetu ya mijengo, construction sector. Kwa makini zaidi niongee juu ya hii mpangilio ambao tumesikia sana ya affordable housing. Kwa makini ama nyumba ni kitu ambayo tunasema ni basic human need. Kila mtu hata tukitoka hapa tunaenda kulala kwa nyumba. Kila mwanadamu yote analala, anahitaji makao.
Anahitaji makao.
Ilikuwa kitu mzuri sana.
Kwa nyinyi ndio mmefaidika kwa hii miaka miwili, maana yake imezungumziwa sana nyumba za bei nafuu.
Imezungumzwa sana. Ndio naenda kweli tumesikia hapo kwa hiyo maneno ya River Commission.
Na leo pia ameizungumza kidogo rais pale katika social housing. Naam.
Hiyo maneno pia ilikuwa kwa penge zote mbili za wanasiasa wale walikuwa wanashindana.
Wanawania. Aha.
Ilikuwa Azimio, ilikuwa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ikashinda. Kulikuwa na ahadi mingi sana na tulikuwa tunaona kweli Wakenya watafaidika. Serikali ilipoingia, Bwana Rashid, ile shida ambayo imetokea saa hii ni shida ambayo tunaita ya kiburi na kujipiga kifua. Niseme nyumba ama makazi ni kitu ambayo ina Inafanyangwa na wataalamu. Kuna wataalamu wamesoma miaka mingi kwa shule, kwa sekta mingi sana. Kuna mbunifu kama mimi, kuna wahandisi wengi wote. Hii serikali ilipo, na kuna watu pia wa fedha, financing. Uliona zile shida zimetokezea juzi. Kulikuwa na finance bill, kulikuwa na hata hapo mbeleni ilikuwa ile finance bill ya 2023, ilikuwa na hii Affordable Housing Act, ikaenda ikapitishwa na kifua, ikaenda ikakataliwa kotini. Ile shida imekuwa na hii serikali ni kutosikiza wataalamu. Tumejaribu, tunaenda, tunakaa, tunajaribu kivyetu juu sisi ndio tunajua. Au Wakenya wengi, vijana, wazee wameenda shule wakasoma. Tulikuwa tunatarajia serikali wakiingia kwa madaraka, hao ni wanasiasa, wakuje waketi na wataalamu. Kulienda maafisa wa serikali kwa maofisi zao, wao wenyewe wanaenda wanaongea, alafu wanaleta mipango ile inakuwa top bottom. Serikali iliingia Kenya Kwanza na mfumo wa bottom up. Tumesikia watu wa jua kali, watu wa bodaboda, mama mboga. Ilikuwa tusikize vile wananchi wanataka ndio tuwasaidie. So umeona hii mpango ya affordable, tumeona nyumba mingi na sitaki kwenda sana kwa ile inajengwa. Imekuwa huku kwa wataalamu, kwa wale ambao wanajua maneno ya hii mambo, hakuna hiyo ushauriano, consultation.
Na kimtazamo wako ndugu yangu Kega, ni kwamba hakuna ushirikiano kutoka kwa wataalamu nyinyi ambao ndio mnaishi, mnalala, mnakula ujenzi.
Yes. Kweli.
Na je, kwa yale ambayo tumeona yakifanyika machache tu ambao kwamba ameenda kuzindua, kuna nyumba zimezinduliwa, kuna nyumba zinajengwa, kimtazamo wako twafanya jambo sahihi kule? Maana unaanza kutuogopesha kwamba kama mkushauriwa, je, kinachofanyika ni sahihi ama sio sahihi?
Aya, hapo ndipo naenda sasa. Umeona nyumba zinajengwa kila mahali, magorofa, gorofa 12, 13, mahali Kenya yote, Siaya, Ol Kalou, Nairobi. Swali ni hizo nyumba zinajengewa nani? Mkenya mwenyewe ule anafanya kazi, mtu wa bodaboda, mtu mama mboga, anaambiwa tunakujengea nyumba, hakuulizwa. Tunakujengea nyumba na utakuwa ukilipa hii pesa. Tumeona hapo saa hii Korogocho wakiambiwa watalipa 3,000. Mwanasiasa amekuja akisema hapana, tunataka nyumba ya bure. Wakenya kwa kila mahali wanafanya kazi, anajuanga mimi nitafanya kazi, nilitoka Kakamega, nitarudi Kakamega retire, nitanunua plot ama shamba yake, atanunua lori 2-3 za mawe, pole pole atajenga nyumba yake. Wengine wanajua mimi nitaenda kwa sako, nitakopa pesa, nitanunua plot, nitajenga pole pole. Ama mimi nitaenda kwa shirika la fedha, nitakopa pesa, nitanunua nyumba. Lakini serikali imekuja ikasema tunamjengea nyumba kwanza, tunamkata pesa wananchi, tumkate, na hiyo ilipita, na hiyo vita yote tumeona kwa barabara. Tunamkata pesa na tunamjengea nyumba juu sisi ndio tunajua ile nyumba mnahitaji, na pia tunamuuzia hizo nyumba. Kweli nyumba zinauzwa, nyumba zinanunuliwa, lakini hazinunuliwi na mama mboga, hazinunuliwi na watu wa bodaboda, zinanunuliwa na mabwenyenye ambao wananunua nyumba na wanakodesha kwa wengine. Kwa hivyo hii maneno tunasema ya slama pia
Kwa hiyo kwa asilimia 1 kwa 10, na unajua hiyo ndio nguzo ya serikali ya madarakani.
ni kweli. Wacha nimalizie hapo.
Ya affordable housing, unajua hivyo? Ndio, si ndio nguzo?
Ni nguzo ya serikali juu
Na wewe ukisema nguzo hii inayumba unatushtua.
ni kweli. Nyumba zinajengwa na ziko, unapata nyumba ya ghorofa 15 itawekwa lift, mama mboga atakuwa anapanda ghorofa ya 12 na kila mwezi analipa service charge. Hiyo lift ikikwama atakuwa anapanda mguu. Kitu ya mwisho, wataalamu, hata sisi wabunifu, wahandisi ambao wanafanya kazi kwa hizi projects, hata malipo yao haijashughulikiwa.
Twaje hapo.
Kuna shida hapo.
Twaje hapo kwa 1 kwa 10 watu wangapi?
Mbili.
2.
Yeah.
Na sasa nashangaa maana hizi ndio sekta muhimu zote. Unajua hii ndio taifa. Na kama taifa linalalamika, inaonekana kwamba serikali lazima iweze kuwajibika ama iwajibike kwa asilimia kubwa. Yale mabadiliko yaliyofanyika hivi sasa katika baraza la mawaziri, kwa nyuso zenu tu nikiangalia, mna imani yatabadilisha mambo kwa miaka inayokuja?
Amna.
No, no, no.
Amna.
Wote mwangalia kando, sijaelewa kwa nini, lakini tutazungumza kwa kirefu
Amna.
Can't work.
mtazamaji. Wakili ataka kuchangia hapa, lakini kama wakili kabla uchangie, kuna watu wa Machakos atakaowasikiliza, je, tuzungumze. Manake hawa wote walifanya sawa, na kitu ambacho kiliwapa nguvu ni kwamba tumetia sahihi makubaliano kwamba tunajua serikali ikiingia madarakani itafanya kadri ya uwezo wake. Wanasema kweli makubaliano yaliafikiwa, lakini bado ukiangalia asilimia, sijapata asilimia nafikiri kwa jua kali ndio nimeweza kupata asilimia kubwa kiasi, lakini wengine 1, 2 na kadhalika na 3. Twende Machakos, Enoch Musui, kama unaungana nasi kwa njia moja kwa moja, wananchi wanasemaje kuhusiana na serikali? Kumbuka sisi ndio serikali na walio kule sisi tumewatuma wakatumikie sisi. Je, miaka miwili watumishi wameturidhisha ama watumishi bado hawajaturidhisha?
Naam, asante sana Rashid kutoka studio Nairobi. Leo tuko katika eneo la Tala katika kaunti ndogo ya Matungulu ambapo tuongona na wananchi watupatie hisia zao kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto. Wacha tupate maoni kutoka kwa wananchi. Karibu, naanze na jina na angalia huko.
Kwa majina ni James Movi Mwangangi, mi ni mkaaji wa Tala Matungulu, Machakos County. Nitaongea machache kuhusu serikali ambayo ni serikali tawala. Naongea sana sana mambo ya ukulima. Mi ni mkulima wa kahawa, mi ni mkulima wa vitu zingine in general. Nitaanzia na mambo ya coffee farming. Kwa coffee farming tumeweza kwanza kufuata fertilizer ambao fertilizer inatusaidia iko sawa sawa. Chenye nauliza serikali ni kuna another farm inputs kama zile zilikuwa zinakuja mbeleni na new KPCU, saa hizi hatupati. Naomba serikali iweze kutupatia hizo farm inputs kwa vile bado they are very expensive. Nitaongea mambo pia ya Cherry Fund. Cherry Fund imetusaidia, lakini pia naongea mambo ya kuna ile waiver ambao rais alitangaza last year na imechukua muda sana, ingetusaidia sana kulima kahawa. Climate change hapa Ukambani na joto iko juu sana, tungepata hiyo waiver, na ningeomba serikali wakati watakuwa wana dispatch hiyo waiver waweze consider watu wa region ya Ukambani, kwa vile hapa kuna jua ni kali sana. Pia hapa tuko na shida sana ya maji. Kama sisi wakulima wa kahawa, ningeomba serikali itupatie maji tuweze kuwa na kahawa yetu, kwa vile ni ile ni mzuri, tuweze kuwekelea maji. Pia naomba kuna barabara imekaa imetengenezwa for the last 10 years kutoka Tala kwenda Ndonyo Sabuk. Hiyo barabara ilianzwa wakati wa Uhuru na mpaka saa hiyo barabara haijawahi kamilika. Naomba tuweze kuangaliliwa. Pia naomba tuweze kuangaliliwa mambo ya hizo inputs, tutakuwa tumesaidika.
Na mwacha tusikie mkaaji mwingine wa eneo la Tala atuelezee maoni yako kuhusu mada ya leo.
Asante. Mi naitwa Sila Mukulu Mutiso. Mimi ni mkaaji wa hapa Tala, mfanyabiashara, na mimi pia ni mzazi wa Gen Z. Ruto aliingia kwa kiti miaka 2 iliyopita kwa platform ya Hustler na platform ya mtu wa chini, lakini miaka 2 baadaye tunaona uongozi wake hajafaidi watu hata kidogo. Corruption imekuwa kwa wingi. It has become a nation of strikes. Tuko na strike kwa airport, kwa walimu, na kuna shida. There is a problem with governance. Tunauliza Ruto, tafadhali, kwa heshima yako, watu walikupea kiti na watu wana expect wafanyie kazi. Maisha huko mashinani imekuwa ngumu sana. What you need to embrace is servant leadership. Wacha hao viongozi wako ambao tunasikia kama juzi nilikuwa naona kwa social media ati airport imeuzwa na wamepewa 2 billion. Sasa kitu kama hiyo hatutaki kusikia. Tunataka tuone mambo imeenda mzuri. Tunataka tuone kwamba unatufanyia kazi. We pray that you embrace servant leadership. Naomba itakuwa sawa. Asante.
Naam, pia tuko na kijana chipukizi hapa katika eneo la Tala. Wacha pia tupee maoni yake. Anza na majina.
Kwa majina yangu naitwa Thomas Mutiso kutoka hapa Tala Matungulu. Mimi kama Mjenzin, tukiangalia serikali ya William Samoei Ruto ile ambayo ilikuwa imepatizwa kama serikali ya Asala. Kusema tu kweli, tumekuwa kwa hiyo miaka 2 sisi kama vijana tumefinyika sana, kwa sababu kila mambo yote ambayo imepanda. Tukiangalia mambo ya fuel, mambo ya mafuta, kama sisi tunafanya kazi na bodaboda, unapata mafuta tukienda pale tunaenda tunanunua lita moja Kwa 180. So tukiangalia ile kazi ambayo tunafanya, unapata ukirudi pale nini kwa nyumba hauna hata chakula kwa meza, kwa sababu ile pikipiki unafanya nayo kazi ni ya kukopa. Ukiangalia hata ile simu ambao unatumia, simu ni ya kukopa. Ukiangalia hata yule bibi uko naye kwa nyumba, pia bibi ni wa kukopa. So sisi kama Gen Z tunaona maisha yetu iko hatarini sana Samoei Ruto. Tukiangalia pia tena wakati tulikuwa kwa street tukiandamana, katika maandamano tulikuwa tunafikiria sisi kama Gen Z tutaona kweli kuna kitu itafanyika, lakini tunataka kusema hakuna hata kitu ambacho kiliweza kufanyika, kwa sababu tulikuwa tunafikiria tutaona kama mawaziri wawili mavijana, tutaona Gen Z watatu mavijana, lakini sisi tumeachwa pale, wale wa mama wa boga wako pale, wale wana bodaboda wako pale. So sisi tukiangalia, na mimi nikisema kwa maoni yangu kama Gen Z, hii serikali iko sahi ya William Samoei Ruto ni ya matajiri. So William Ruto, tunaomba utuangalie kama mavijana, si tuko na wewe. Asante.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Tala katika kaunti ya Machakos, ambao wengi wao wamepeana maoni yao kuhusu utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa sasa wacha tuelekee kwa mapumziko na tutarudi katika mada ya leo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.